BMG pamoja daima.
Utaratibu ni kwamba tunalipa kodi ya madini haya kwa kufuata mahali unakouzia, sio mahali unakochimbia. Kwa mfano, kama mtu anachukua madini hapa Kisarawe anakwenda kuuza Mkuranga, bei ya madini hayo tunachaji mrabaha kwa kuangalia bei uliyouzia kwenye kiwanda. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu mwanzo, watu wanachimba hapa wanauza kwa tani shilingi 3,000, halafu wanakata mrabaha kwa shilingi 3,000. Lakini tukienda kule kwenye kiwanda mwishoni tunakuta wameuza kwa shilingi 21,000. Kwa sisi hiyo tunaona ni kama utorokaji wa kodi, na tumewasisitiza wachimbaji wetu wote hapa wazingatie sheria, walipe kwa kufuata ile gross value, yani bei wanayouzia kwenye hicho kiwanda. Na kwa sehemu kubwa wamefanya hivyo kwenye migodi yote tuliyoitembelea hapa. Wito wangu kwa wachimbaji wote walioko hapa waendelee kushirikiana na ofisi zetu za madini. Sisi kazi yetu ni kuwalea wao waweze kuchimba kwa kufuata sheria, lakini zaidi sana kuwafanya wawe wachimbaji ambao wanakuwa, watoke kwenye uchimbaji mdogo waende kwenye uchimbaji wa kati na baadaye wachimbaji wakubwa. Wito wangu kwa wanakisarawe na wao kama jamii inayozunguka uwekezaji huu, wawape ushirikiano wachimbaji wetu, wawalee na wao, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya kuwa na migogoro kila mahali, na wizara hii imekuwa maeneo mengi ni migogoro. Ni waombe wanakisarawe na wao washirikiane na wachimbaji wetu, lakini wachimbaji na wao wasiwanyonge wala kuwanyonya wanakisarawe, wazingatie taratibu tulizokubaliana. Nitoe nafasi hii pia kuwashukuru sana serikali ya wilaya, wamefanya kazi kubwa ya kusimamia, na niwaombe wilaya nyingine na wao tuendelee kusimamia sekta ya madini ili iwe na mchango kwa pato la taifa. Sheria yetu ya madini na kanuni zake za mwaka 2018 zinamtaka kila mwenye leseni kutunza kumbukumbu za uzalishaji wake kwenye mgodi. Na sheria hiyo imempa mamlaka afisa yeyote wa madini kuzipata hizo nyaraka akizihitaji. Na akija asizikute, sheria hiyo imetoa adhabu, anaweza kupigwa faini kuanzia milioni 50 mpaka milioni 150. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wenye migodi wote kutunza taarifa zao za uchimbaji, taarifa zao za mauzo na taarifa nyingine zote zinazohusiana na migodi yao, ili sisi tukija tusije kuanza kuhangaika. Nikija na kuuliza, je, mwezi huu umezalisha kiasi gani? Naomba document, umemuuzia nani? Umeuza kiasi gani? Umelipa mrabaha kiasi gani? Na hii inatusaidia mwisho wa siku tuweze kucalculate hata service levy ya halmashauri. Sasa migodi mingi wana tabia ya kutokutunza hizo nyaraka, wanauziana kienyeji. Tunataka tuhame huko, kuwe na nyaraka, kuwe na kumbukumbu za mauzo, za uchimbaji kwenye migodi, ili serikali iweze kujua nini ambacho inastahili kupata na mchimbaji nini anastahili kupata.
Sisi tunawakaribisha wawekezaji, lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri ametuambia kwamba tuweze kuwalea na kuwasimamia, na hicho tumeendelea kukifanya na tutaendelea kuwasimamia na kuwaelekeza nini ambacho wanatakiwa wakifanya. Changamoto hapa zilikuwa ni za fidia, maanake haya ni maeneo ya wananchi. Kuna baadhi ya maeneo ambayo hao wawekezaji wetu walikuwa wamefanya fidia, lakini baadhi ya maeneo walikuwa hawajafanya fidia. Kwa hiyo kama serikali tumekuwa tukiwakutanisha wawekezaji pamoja na wananchi, na kwa asilimia zaidi ya 90 wananchi wamelipwa katika maeneo yao. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, lakini ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe imeendelea kuishughulikia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri kwa sasa.
Kwa uhalisia magari tunayotumia kubeba mzigo ni tani 30, lakini hayafiki tani 30. Na halmashauri wao wanavyochaji hawajui, hawaangalie kwamba gari mzigo uliojaza umefika kiasi hicho tani hizo, wao wanachaji bei ile shilingi 3,000 kwa tani. Kwa maana kwa gari moja lenye ujazo wa tani 30 tunalipa 90,000. Tunachoomba sisi kwamba ushuru wa halmashauri upungue kutokana na kwamba kwanza gari haifikii ujazo wa tani 30. Kwa hiyo tunalipa zaidi. Kwa hiyo ukipungua nafikiri sisi nayo itatusaidia. Ili ujue kwamba gari imefikia ujazo wa tani 30, maana lazima uwe na mzani. Ukishakuwa na mzani ukipima ndio utajua. Sisi mzani hatuna. Kwa hiyo tunapakia kwa kukadiria. Sasa magari yakienda kiwandani kupeleka mzigo, yakipima kwenye mzani hayafiki kiasi hicho.
BMG pamoja daima.